Waliohusishwa na mauaji ya kinyama na watu kupotea. Chama hicho kupitia rais wake Eric Theuri kimesema kitawasaidia waliopoteza jamaa zao kwa mauaji ya polisi na visa vya kutekwa nyara kupata fidia kutoka kwa serikali. Waris Kimathi na uketo wa taarifa hiyo.
Chama cha wanasheria nchini LSK kitaelekea mahakamani kuitaka serikali iwafidie jamaa waliopoteza ndugu zao kutokana na visa vya ukatili wa polisi.
We are going to look at the documented cases and the undocumented cases and initiate a national campaign against extrajudicial killings. Also, as a society, going to get together a team of lawyers who are going to explore the possibility of filing a case before the courts to seek for compensation.
Zaidi, chama hicho cha mawakili kimesema ijapokuwa serikali imeweka mikakati ya kuzuia ukatili wa polisi, matunda yake bado hayajaonekana. Baadhi ya jamaa za Wakenya waliouawa au kutekwa nyara na polisi pia walipaza sauti zao.
Tumekuja kujiunga hivyo tukitafuta wenzetu wale ambao watoto wao waliathirika, kwa sababu ukishaathirika mtoto wako akiuliwa tu hivi hivi, mtu hurudi chini sana na anajiuliza maswali mingi, kwa nini mimi?
Mwandishi Waiban Kanji ameandika kitabu kinachosimulia masaibu ya waliowachwa na ndugu zao kutokana na ukatili huo wa polisi, na ananieleza kuwa polisi wanahusishwa na kuwaua vijana haswa katika mitaa ya mabanda kama Mathare na Kibera katika nyakati za uchaguzi mkuu kama sasa.
Juu unajua vitu kama dread yenyewe mtaani ni the easiest thing ya kukuwa profiled, unaona? Right. The fact that uko na dread already we ni mwizi kwa karao yoyote, unaona? Na kuna other things, kitu kama, when we had the Mungiki problem, mtaani maboy walikuwa profiliwa kuvaa short. Kuvaa short ilikuwa inamaanisha you're part of the gang. Today kukuwa na dread wewe ni mwizi by default. So you start now negotiating after ushakuwa profiled.
Chama cha wanasheria na mawakili nchini sasa kinasema mamlaka iliyopewa kazi ya kuchunguza wanapolisi hapa nchini IPOA imefeli katika kazi yake, na sasa wanachukua hatua mikononi mwao kuwasaidia kina mama na hata familia za vijana waliouawa na polisi kwa kuwashtaki askari polisi wanaohusishwa na mauaji hayo. Waris Kimathi, LookUpTV, hapa Nairobi.